حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحات سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحات سوف تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار.
Mlimani kwenda kuzipokea hizo za mbao za mawe, huyo ni Musa.
خيل المنايا
Nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi.
Nazo ni mbao za agano Bwana alizofanya nanyi.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana.
حطين إن راحات سوف تدار.
Mimi nataka kula, sio kura kupigiwa kura, nataka kula.
فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى،
Sasa nimepewa hichi kipaza sauti. Mimi kwanza nakupongeza sana kwa kupata muda wako kuja hapa.
وإذا أهين الحق صاح
Na wale waliomsahau Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu anatukataza, anatuambia nyinyi msifanane na wale waliomsahau Mwenyezi Mungu,
لأهله، صوت السماء وجندت
na Mwenyezi Mungu akawasahaulisha nafsi zao.
صوت السماء وجندت
na Mwenyezi Mungu akasahaulisha nafsi zao.
Hao ndio waasi.
أقداره. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت
Mlimani kwenda kuzipokea hizo za mbao za mawe, huyo ni Musa.
Nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi.
Nazo ni mbao za agano Bwana alizofanya nanyi.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana,
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana,
sikula chakula wala kunywa maji.
sikula chakula wala kunywa maji. Niguo Musa aheo Taurati ndarire ka kunywa maji, hakula wala hakunywa maji, alikuwa katika saumu. Patia mzee wangu ate wanjira witagwo atia?
Mũrĩithi.
O mũrĩithi na ũrĩ wa gwitũ biũ, angĩkorwo ũrĩ wa rũĩ mũrĩ no niĩ ndĩ wa ũthaya kũrĩa kwa mũnene ũrĩa ũngĩ.
Ona kũu no njũĩ.
Nĩ ũĩ? Okay. Mũrĩithi, sijui kama una swali ungependa kuuliza Waislamu. Najua kidogo nabadilisha FM ndio hawa nao wasikie vile tunasema. Lakini kama ni ya nyumbani, niĩ nĩ Mũgĩkũyũ Karinga, nĩũiguaga Karinga? Wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, koguo Gĩkũyũ nĩ ndĩrakĩmenya wega wega biũ. Onokorwo ndiũĩ thimũ nyingĩ. No nĩ menyaga ta iria ũtakanyuĩrĩire nĩyo nĩ karĩ ndoĩ nĩ karĩ rita. Unaona? Ehe, unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Labda waniulize swali, manake nimesikia ukisema ati Yesu mahali alizaliwa.
Oh, mimi nilikuwa nauliza Yesu alizaliwa mahala gani? Yesu aciarirwo ha? Si na ndinauria ku unyite Gĩkũyũ wega. Kũrĩ kũ na ha? Kũ nĩ njũĩ nĩ Bethlehem. Bethlehem ha? Alizaliwa mahala gani? The specific place where Jesus was born. Kwa mfano kuna Taita. Saidi amezaliwa Taita. Taita unaona hapa kuna hii inaitwa nini? Kasigau, kuna huko Bukuta, sijui kuna huko tena Taita Taveta. Yaani hizi kaunti ya Taita ni kubwa, ina miji mingi. Sasa Yesu alizaliwa Bethlehem mahala gani? Aciarirwo ha? Kuna 10,000.
Yesu Kristo alizaliwa Bethlehemu katika mahali pa zizi la ng'ombe.
Unajua hapa sio mchezo. Mimi nikisema kuna 10,000 si mchezo, na unajua mimi ni Mkikuyu. Sio lazima utoe jibu halisi, kwa sababu kwa Mkikuyu kuachilia pesa hivi hivi tu haujatoa jawabu lililo sawa sawa ni kazi ngumu kwa Mkikuyu kutoa pesa. So ili hii 10,000 itoke, mpaka kwanza utoe jawabu halisi. Mzee anasema Yesu amezaliwa Bethlehemu kwenye zizi la ng'ombe. Nani mwingine anajua? Kuna Mkristo anajua? Iko wanasikilizia mbali. Kuna mwingine anajua? Mimi mzee, kama tungekuwa tumefungua saa hii, ungekunywa kikombe ya chai.
Maana umejaribu lakini jibu hujanipatia. Kwa mfano nikupe changamoto nikuoneshe hujajibu jibu. Luka 2:6.
Luka 2:6.
Alafu tena kuna lingine. Mariamu ambaye ni mama ya Yesu alikuwa na baba na mama. Baba ya Mariamu katika Biblia anaitwaje? Na ukipata hiyo jawabu shilingi 5,000.
Ingine.
Nyingine hiyo. Maana Mariamu alikuwa na baba. Mariamu hakuzaliwa kama Yesu, alikuwa na baba na mama. Baba ya Mariamu katika Biblia anaitwa nani? Ninyi mnasema mnajua Yesu zaidi yetu. Nitakupatia zawadi. Soma andiko.
Ikawa katika kukaa huko,
Ikawa Mariamu katika kukaa huko,
siku zake za kuzaa zikatimia,
siku za Mariamu za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifungua mimba,
Mariamu akamzaa mwanaye kifungua mimba.
akamvika nguo za kitoto,
Mpatie mrithi. Mtoto amezaliwa na amevalishwa nini? Nguo. Yaani already ni muohena pia already. Tuamue. Mpe maiki teremka chini.
akamlaza
Yule mtoto akamlaza,
katika hori ya kulia ng'ombe.
akimukomia kiugo-inĩ kĩa ng'ombe. Mpe maiki. Kumbe mtoto alipozaliwa akavalishwa napi, baadaye anafanywa nini?
Amelazwa
Kwenye hori ya kulia nini?
ng'ombe.
Alizaliwa wapi ili alazwe pale? To haya kiugo-inĩ gũkomia komirio pale kwenye hori ya kulia ng'ombe, mtoto alilazwa. Alizaliwa wapi ili alazwe pale? Maana tena analazwa baada ya kuzaliwa, amevalishwa mpaka nguo pale, akaenda akalazwa. Alizaliwa wapi ili alazwe pale? Mlezi, naona unaniangalia sasa. Aciarĩirwo ha nĩguo akomio harĩa kiugo-inĩ kĩa ng'ombe? Alizaliwa wapi?
Bethlehem.
Bethlehem unajua ni mji, haina shida, sehemu specific. Ndio nakwambia Waislamu tunamjua Yesu tu sana. Hilo jibu tunalo sisi na liko. Sehemu Yesu amezaliwa tunajua. Jina la baba yake Mariamu ama babu yake Yesu tunajua. Tena tuna ushahidi. Hiyo ni moja. Point namba A ukuweza kunijibu, tutoke huko. Unaenda kanisa? Murithi, unaenda kanisa gani? Eh? Catholic, PAG, CPK, AIC, KAG, Maranatha, Kaforokia, Mokorino. Unajua Mokorino ile ya kwetu huko? Hiyo nisijaona huku. Iko mekuo. Wako tu hata hao kilemba nyeupe hapa. We. Hiyo dini unajua imeanza Nyahururu. Unajua hivyo? Wewe unashiriki ipi?
Mimi niko hapa Full Gospel
Full Gospel, kanisa ya Injili kamili ya Bwana Yesu. Hivi huyu Yesu unampenda
kabisa.
kabisa? Sasa mimi kwa vile nimeongea sana, naomba nikukaribishie huyu mgeni kutoka pande za Kwale District, anaitwa Juma Saali Mchirungenge, aje akusalimie. Ni baba mkwe ananiozesha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajua hii lugha ya wenzetu ni ngumu sana, huwezi kusema kula. Mridhi, habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Hebu sema kula.
Kula.
Huyu hawezi. Nataka kula, ananiambia nataka kura. Sio kura kupigiwa kura, nataka kula. Sasa nimepewa hichi kipaza sauti. Mimi kwanza nakupongeza sana kwa kupata muda wako kuja hapo. Hiyo ni ishara kamili kwamba Muislamu na Mkristo wanaweza kaa pamoja na wakazungumza neno la Mungu.
Hiyo inaondoa zile kasumba zinapandwa katika vifua vya watu. Mimi nimeelewa na nimekusikia ndugu yangu unasema kweli unampenda Bwana Yesu. Ni hivyo ndugu yangu? Ongea na kipaza sauti. Ni hivyo?
Hivyo.
Kwa imani yako Yesu unamwamini kama nabii wa Mungu ama mwana wa Mungu ama Yesu ni Mungu? Unamwamini vipi?
Yesu ni mwana wa Mungu,
Asante sana. Na ukimsikia mtu anasema Yesu ni Mungu, yuko sawa kweli huyo?
maana Mungu ni mwana, Roho na Baba mwenyewe. Kwa hivyo ni kitu kimoja kwa moja.
Kwa hivyo Baba, Mwana, Roho ni kitu kimoja vyote, si ndio?
Ndiyo,
Huyu Baba ni nani?
Baba ni Mungu,
Na Mwana
Yesu Kristo,
na Roho,
Roho Mtakatifu,
wote hawa.
wote hawa wameunganishwa kitu kimoja.
Kwa hivyo ukimtaja Yesu ni yule yule umetaja Mungu na umetaja Roho,
Ndio hivyo,
ni hivyo? Kwa hivyo aliyeumba mbingu na nchi ni huyu Mungu ambaye ako ndani ya utatu, ambaye ni Yesu. Ni hivyo?
ambaye ni Mungu, sio Yesu.
Sio Yesu. Kwa hivyo Yesu sio Mungu,
Yesu ni mwana wa Mungu,
lakini sio Mungu.
ni Mungu, ni Yesu ni mwana wa Mungu.
Nakuelewa kakaangu vizuri. Unajua mimi imani yangu ya Uislamu inaniambia hivi, 17:3 Yohana. Fungua Biblia mwalimu, tembea polepole msomee 17:3 Yohana.
Yohana 17:3 inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Inasemaje? Ehe. Ndiyo. Ili mpate uzima wa milele mimi, andiko linaniambia nimjue yeye Mungu wa pekee wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
kisha nimjue Yesu Kristo aliyetumwa. Hebu mpe ndugu yangu. Hiyo ni imani imenifanya mimi nikubali hilo andiko. Nimwamini Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Wewe unaamini hivyo?
Naamini hivyo.
Kwa hivyo Yesu alitumwa na Mungu.
Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa sababu Mungu ndiye baba wa Yesu. Kwa hivyo alimtuma Yesu Kristo, Mungu mwenyewe.
Anayetumwa na Mungu.
Aliyetumwa na Mungu ni Yesu.
Musa alitumwa na nani?
Musa alitumwa na Mungu mwenyewe,
Daudi.
pia Daudi,
Walipotumwa na Mungu wakaja duniani, waliitwa kina nani?
wana wa Mungu.
Musa ni mwana wa Mungu au ni nabii wa Mungu?
Ni nabii wa Mungu Musa
Kwa sababu alitumwa na nani?
alitumwa na Mungu,
Daudi naye ni nabii wa Mungu, si ndio?
ndiyo,
Kwa sababu alitumwa na nani?
na Mungu.
Yesu naye alitumwa na Mungu, anafaa kuitwa nani?
Kwa Kiislamu mnaita Isa.
Musa alitumwa na Mungu akawa nabii, si ndio? Ongea kwa maiki.
Basi Yesu ni mtume na Daudi ni mtume,
Kwa hiyo Musa ni mtume, Daudi ni mtume, maana walitumwa na Mungu.
walitumwa na Mungu,
Andiko hili linatuambia tuamini kwamba Yesu naye alitumwa na Mungu, na yeyote anayetumwa na Mungu anachukua na cheo gani?
ndiyo cheo cha mtume.
Kwa hiyo hiyo ndio imani yetu sisi.
Hata sisi ni hivyo
Si tunaamini Yesu alitumwa na Mungu, yeye ni mtume, alikuja duniani kufikisha neno la Mungu kwa waja wa Mungu.
hivyo hivyo.
Kwa hiyo sisi hatuamini kuwa Mungu anazaa, Mungu anaumba, si ni kweli?
Mungu hazai, Mungu anaumba,
Kwa hiyo Mungu anaumba, hazai.
anaumba, hazai,
Yesu alipokaa tumboni miaka 9 kwa Mariamu, nani aliyekuwa anamuumba hapa?
ni Mungu,
Kwa hiyo yeyote anayeumbwa na Mungu anakuwa kiumbe cha nani?
kiumbe cha Mungu,
Kwa hivyo Yesu kuanzia leo ujue kwamba yeye ni kiumbe cha nani?
cha Mungu.
Lakini mama yake ni nani?
Ni Mariamu.
Very good. Kwa sababu Mariamu ndiye aliyezaa. Mariamu haumbi. Sasa hiyo ndio imani yetu sisi Waislamu kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, kwa sababu 1:26 Luka, soma andiko baba.
1:26 Luka.
Yaani tunajifundisha polepole, imani yetu sisi ndio tunaitoa kwenye vitabu. Soma haya baba.
Luka 1:26 inasema hivi, 1:26.
Ndiyo. Twende baba.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Sasa ndugu yangu Mrevi, aya inaanza mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na mtu mmoja wa mbari ya Daudi, Yusufu. Endelea.
Na jina lake Bikira inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Mkaribishe ndugu yetu akae pia, kiti iko hapo pia. Karibu ndugu yangu, kae hapo. Karibu ndugu tu. Endelea na andiko mwalimu.
Kwa mwanamwali Bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo. Ehe.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Ndugu yangu Mreithi, malaika akaingia nyumbani kwa Mariamu akasema nini?
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Tulia kidogo. Hapo kuna pointi mbili. Pointi ya kwanza, huyu mwalimu alikuwa amezungumzia kuhusu Xmas, yani Christmas. Sasa hapo mimba, malaika amekuja kwa Mariamu, ilikuwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita,
Hebu mpe kidogo mwalimu. Aya inasema malaika amekuja kwa Mariamu mwezi wa ngapi?
Wa sita
Anamwambia utabeba mimba, si ndio? Malaika alipoondoka, Mariamu alibeba mimba.
alimbeba mimba.
Kwa hiyo kuanzia mwezi wa saba Mariamu ana mimba miezi mingapi? Mwezi mmoja, si ndio? Sikabeba kuanzia mwezi wa sita, si ndivyo? Ama sio hivyo? Hebu mpe aendelee. Ndugu yangu mwenye pikipiki, karibu bwana. Haya, karibu soma haya mwalimu.
mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Malaika akaingia nyumbani kwa Mariamu akasema,
salamu uliyepewa neema,
amani iwe kwako, ewe uliyepewa neema,
Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Mariamu alifadhaika sana kwa yale maneno ya malaika.
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Endelea.
Malaika wa Bwana akamwambia,
Malaika anamwambia Mariamu, Mariamu, usiwe na wasiwasi.
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Neema gani?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama Mariamu, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Maliza.
na jina lake utamuita Yesu.
Jina lake utamuita Yesu. Haya, mpe ndugu yangu. Malaika anakuja na utabiri wa mimba, anamwambia Mariamu, utabeba mimba, utamzaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Sawa? Ilikuwa ni mwezi wa ngapi huo?
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita. Malaika alipoondoka, Mariamu alibeba nini?
Mimba.
Kwa hiyo kufika mwezi wa saba, Mariamu ana mimba miezi mingapi?
1,
Mwezi wa nane mimba ina miezi mingapi?
2,
Mwezi wa tisa miezi mingapi?
3,
Mwezi wa 10 ina miezi mingapi?
4,
Mwezi wa 11 Mariamu ana mimba miezi mingapi?
5.
Ikifika Disemba Mariamu ana mimba miezi mingapi? Miezi 6. Sawa? Sasa nakuuliza ndugu yangu, mtoto anaweza kuzaliwa kwa miezi 6 akawa mtoto? Kisayansi hakuna, kibiology hakuna, Kiislamu hakuna, wala Kikristo hakuna. Mtoto wa miezi 6 bado, au sivyo?
Sasa ikiambiwa tayari tarehe mwezi wa 12 tarehe 25 anazaliwa, huoni ni kichekesho hiki? Ndio maana sisi Waislamu tunasema Yesu hakuzaliwa 25th December. Na mwenye kutaka ajue Yesu alizaliwa lini, aje akae pale kwenye meza tumfundishe. Hiyo ilikuwa ni point A. Point B, nenda chini 34 baba.
34 inasema hivi: Mariamu akamwambia,
Ndiyo. Mariamu anamwambia malaika,
litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
nitapataje mimba mimi na mimi sijaingiliwa na mwanaume?
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Mwalimu, hausomi gazeti mwalimu, unasoma maandiko. Nenda kwa taratibu baba, au usahau kukushika.
Mariamu akamwambia,
Mariamu akamwambia malaika,
litakuwaje neno hili,
litakuwaje neno hili la kubeba mimba?
maana sijui mume?
Mimi hakuna mwanaume aliyenigusa katika tendo la ndoa.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akamwambia Mariamu,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
ili upate mimba, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Mpe ndugu yangu. Hapo sisi tunakubali kabisa Yesu mimba yake ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho. Sawa ama si sawa? Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Sasa ikiwa mimba ya Yesu ni kwa uwezo wa Roho, Yesu kuzaliwa bila ya baba isimfanye kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu kuna wengi waliopatikana bila ya baba, hata wengine hawana mama hasa. Ama namna gani? Adamu alikuwa na baba? Mwalimu, Adamu alikuwa na baba?
Adamu,
Hana baba wala hana mama, si ndio? Melkizedeki, umewahi kusikia jina hili?
Melkisedeki alikuwa hana baba,
Melkizedeki hana baba wala mama, wala hana mwanzo wala kupatikana kwake, si ndio? Sasa ni wengi. Hii ilikuwa ni miujiza Mungu anawaonyesha wana wa Israeli, kwa sababu ni vichwa vigumu. Musa alitumwa kwa Israeli, Daudi kwa Israeli, manabii wengi walitumwa kwa wana wa Israeli wakakataa. Ukija ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar. Namna walivyokuwa vichwa ngumu mpaka walimwambia Musa, Musa, kama ni mtume wa Mungu kweli wewe, hebu chapa hili jiwe tupate maji ya kunywa sisi, we vipi? Musa akachukua fimbo kwa amri ya Mungu akalichapa jiwe likatoa maji mito 12. Kila kabila ikawa na mto wake. Wakamkataa hivyo hivyo. Wakamwambia Musa, kama we ni mtume wa Mungu, hebu tutolee ngamia kwenye hili jiwe hili. Musa kwa uwezo wa Mungu akachukua fimbo akalichapa jiwe pa likatoka ngamia mwenye mimba tayari, vile walivyotaka, ili waamini tu. Wakaambiwa na Musa, hadhihi naqat Allah, huyu ni ngamia wa Mungu, la tamasuha bisui, msimguse kwa ubaya wala msimchinje, na hiki ni chakula chake. Fakadhabuhu faaqaruha, wakamkadhibisha Musa, wakamchinja yule ngamia. Wakamwambia Musa, hatujatosheka, kama nabii wa Mungu tumechoka kupika chakula wenyewe, amrisha Mungu wako atuteremshie chakula kutoka mbinguni. Ni inaitwaje?
maana.
Manna na salwa, fad'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Musa huyo, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardh min baqliha wa qithaiha wa fumiha. Yani wewe niambie, imefika lunch, natoka hapa sisi kijiji kizima tunakuja kwa barabara hapa tunangojea chakula, zinashuka meza kutoka mbinguni, upwa pilau, biriani safi. Nani aliyepika? Hatujui. Tunakula tunashiba, meza hizo zinarudi. Kifika saa 2 usiku, Musa yeye tuna njaa bwana, ambia Mungu wako ndo time hizi. Sawa, Mwenyezi Mungu, saa imefika, meza zinashuka. Pwa. Kuku amechomwa hapo na maini, kaka mzee, kwa raha zako umefunga hapo mtoto unampiga vitu kisawasawa. Sadageso barisi wala liala imekuja barisi sidagesi ile nyirinyiri dudula iko hapo, unakula kabisa na chai ya ngamia wala unashiba. Meza hiyo inarudi, unakaa kidogo, inafika wakati wa suhuri. Musa, hii ni suhuri bana. Musa anaomba Mwenyezi Mungu, wallahi inashuka hanjera, wallahi inashuka aleso, wallahi tunakula Shiba hiyo, yani unataka raha namna gani kama hii? Wakamwambia Musa, sisi tumechoka bwana, lan nasbira ala taamin wahid. Sijui Waislamu tunaelewa, hatuwezi kaa tukisubiri chakula moja hii, badilisha sisi nyingine bwana, wewe namna gani? Fad'u, tuombe. Sasa wakaomba Mungu waanze kulipa. Yani walikuwa vichwa ngumu mpaka Mwenyezi Mungu akaona awafanyie miujiza ya mwisho, awatolee mtoto kwa mwanamke bila ya kuingiliwa na mwanaume. Tena Mariamu alikuwa bikra. Niambie, msichana ambaye bado hajaingiliwa atazaa namna gani? Lakini tumbo limefura. Angalia hekima ya Qur'an. Mariamu anaambiwa sasa ondoka. Mariamu aliondoka akakaa porini huko peke yake. Alipokaa porini kule, siku zake za kuzaa zimefika. Nitafanyaje mimi? Atazaaje? Hana mkunga, hakuna hospitali, ako peke yake. Akasema afadhali ningekufa yasingenipata. Maneno ya Qur'an, afadhali ningekufa yasingenipata haya. Mungu akamtuma Jibril, anamwambia mwambie Mariamu asiwe na wasiwasi. Tumeshamtolea vijimaji, kuna maji mahali achote anywe. Alafu asimame, kuna mti wa mtende hapo, kuna tende zimeiva hapo juu. Wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya. Mariamu simama, tikisa hilo shina la mtende, zitakuangukia tende zilizoiva. Wakuli washrabi waqarri ain, kula unywe, kula tende na unywe, tuliza macho yako. Na mimi nakupatia challenge ndugu yangu, mwanamke yeyote ambaye ni mjamzito kuanzia mwezi wa 6 aende mumewe akanunue boksi moja la tende aletewe nyumbani. Tende hizi ambazo tunakula hizi, yule mama ale zile tende tu kila siku, tende 5 6, mara amesaga juice tende peke yake anakunywa. Mwezi ukifika wa 9 atazaa nyumbani kwako, hata wewe mume hutajua. Umeenda kuoga, ukirudi mkeo amezaa, hata kelele hajapiga. Siri ya Mariamu hii, maelewa ndugu yangu kabisa. Hiyo tende tu peke yake, ale tu hivyo hivyo. Sasa angalia hekima ya Mungu, anaambiwa nenda utikise ile shina la mtende. Sasa huwezi kutikisa huo mti ndugu yangu, tumbo liko mbele. Akisimama hivi, tumbo limegusa mti wa mtende, itakuwaje? Lazima aweke tumbo kidogo hivi, kisha aweke mguu mmoja nyuma, mguu mbele. Tayari ametoa njia ya mtoto kutoka. Sawa mzee Mridhi? Akishika ile shina la mtende ili alisukume, lazima aite nguvu fulani, si ndio? Akitikisha hivi, ndiyo kumbe anapiga pumzi za mtoto kutoka. Anatikisha shina la mtende, tende zinaanguka, mtoto anazaliwa, anakula tende Mariamu, anakunywa maji, anatulia, anafunga saumu, anasema inni nadhaltu lirrahmani sauma, mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu saumu, sitaongea na mtu kwa muda wa siku 3. Akabeba kitoto cha siku moja hicho, akaenda nacho pale mjini. Alipoingia nacho tauni, subhanallah, anaambiwa nini? He, Mariam, ma kana ummuki mkewe mama yako, watu wazazi wako hawakuwa wazinifu, umetoa wapi mtoto wewe? Mariamu amefunga, haongei na mtu. Fa asharat ilayhi, Mariam akawaashiria huyo mtoto. Hayo maswali mnaniuliza, yule atajibu ni huyo. Muulize Mkristo yeyote, muujiza wa kwanza wa Bwana Yesu aliyofanya duniani ni upi? Hatakwambia. Atakwambia alifufua wafu, aliponya viwete, alitengeneza maji akawa pombe. Ndio muujiza wa kwanza Bwana Yesu alitengeneza pombe watu wakanywa divai. Sisi Waislamu kwa mujibu wa Qur'an, miujiza ya kwanza ya Bwana Yesu alizungumza akiwa mtoto wa siku ngapi? Siku moja. Yule Mariamu alipowaashiria, yule mtoto akajibu, ana Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na nitapewa kitabu cha Injili na nimeamrishwa mimi watu wangu watasali na mimi nitakuwa nabii. Wasalamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Haya ni maneno ya Yesu, mtoto wa kwanza wa siku moja. Anawaambia mimi ni mja wa Allah na mimi nimejaliwa kuwa nabii na mimi nitapewa kitabu cha Injili.
Na nimeamrishwa swala tano na kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja, na amani iko juu yangu mimi ile siku nimezaliwa na siku nitakayokufa na siku nitafufuliwa kuwa hai. Huyo ndiye Isa mtoto wa Mariamu, ambayo wengi wanasema ni mwana wa Mungu kama alivyosema ndugu yangu Mridhi. Chukua maiki kaka, bado ya kwako hiyo. Chukua maiki ndugu yangu Mridhi. Ilikuwa nakupatia somo vile Waislamu tunavyomuelewa Yesu. Umenielewa? Kwa hiyo imani yetu sisi ni kwamba Yesu ni mwana wa Mariamu, ni nabii wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu kama maandiko yalivyosema. Sawa? Hiyo ni point number A. Point number B, Yesu, sisi Waislamu tukiingia pale msikitini, kwanza unasikia tu Allahu Akbar, kimya. Ili somo mwalimu tulisema tutalitoa, tulitoe saizi ama kesho, time hakuna eh? Pale msikitini tunaswali kimya. Kesho nakualika kaka uje ule lile somo lote la Uislamu ndani ya Biblia. Umeelewa? Yesu alipokuwa duniani, wallahi alikuwa anamwabudu Mungu kichwa chake mpaka chini ya ardhi, kama isemavyo 26:39 kitabu cha Biblia, Mathayo mtakatifu inasemaje?
Mathayo 26:36 inasema hivi.
Vipi?
Inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ikarai haha. Simalize we kaka lugha yenu hiyo. Ikarai haha.
Wewe hamwe na nani?
Kaeni hapa hata niende kule nikaombe.
Hata niende kule nikaombe.
Ndiyo.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akamchukua Petro. Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ngoro yako, roho yangu.
Ina ruonyo wege kiasi cha kufa.
Ndiyo.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo,
Ngoja kidogo. Oedhia hanini.
agethia dhia hanini, akaanguka kifulifuli,
Angalia, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Bwana Yesu akafanyaje?
ageturumithia ũthiũ wake thĩ, akihoya, akaomba akisema.
Mpetie kidogo ndugu yangu. Yesu anaabudu Mungu, anaomba ikiwa kichwa kiko wapi?
Chini.
Ndivyo Waislamu tunaabudu kule sasa, ndivyo tunaomba hivi,
Hata sisi ni hivyo,
kichwa mpaka ardhini, chini eh?
kichwa chini chini, ukiwa umepiga magoti
Wewe Yusuf, yule ndugu yangu anasema anaomba mpaka kichwa kinagusa chini. Hebu malizie tafadhali.
Hau no wahenania, hau ndũnaria ma.
chini
Nĩ mũturumithagia ũthiũ wanyu thĩ mũkĩhoya ũguo, ũgaturumithia ũthiũ thĩ ũguo.
kweli. Ndũgũturumithia thĩ no nĩũgũturia ndu.
Oh, inyuĩ mũturagia ndu, wanapiga magoti hawaguzishi uso chini.
Ĩni.
Sema hivyo. Mũturagia ndu no mũtituri. No Jesu ũraigua agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩhoya akiuga, Awa, kũngĩhotekana gĩkombe gĩkĩ kĩnjeherere, tondũ ti ta ũrĩa niĩ ngwenda. Koguo Jesu aturumithagia ũthiũ wake thĩ akĩhoya. Ti gũturia maru. Thikĩrĩria Daudi ahoyaga atĩa? Daudi vipi? Kitabu cha Zaburi 95:6.
Zaburi 95
Ndio. Jehova nĩ atogagĩria arĩa othe mamwendete, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatua athamaki. Anapenda sana hiyo. Kwana atia mũndũ wa nyũmba ndũke ũngeithie mani, ũkaũndie kĩhanya mani. Wakĩhĩtũka atĩa? Ona harĩ na angĩ marĩ o kũrĩa nĩ aingĩ mũno, mũrathimwo mũno. Teremka chini, wako wengi, kumbe ni wengi hivi, wengine wako huko wanacheka.
aya 90.
Teremka chini,
Njooni tuabudu, tusujudu,
njooni tuabudu. Sikiliza, thikĩrĩria mũrĩithi, ũkeni tũhoe Ngai, tũturumithie ũthiũ witũ thĩ, tusujudu.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Thutha wa gũturumithia Witũ thĩ rĩ, nĩrĩo tũcokaga gwĩka atĩa? Gũturia ndu. No ũturĩtie ndu bado ndũrĩ ũrarĩkia mahoya. No nginya ũturumithie ũthiũ waku thĩ ũkĩhoya ũ?
Ngai
Ũkĩhoya Ngai mwene hinya wothe. Noguo nĩguo Jesu ahoyaga, nĩguo Musa ahoyaga, nĩguo Daudi ahoyaga, anabii othe a Ngai mahoyaga maturumithĩtie ũthiũ wao kũ? No rĩu inyuĩ mugaga tũhinge maitho tũhoe, tũrutĩte hahau.
Twende msikitini sasa.
Eh?
Mwambie twende Gogi.
Nĩwendete Jesu, unampenda Yesu mũno mũno mũno.
ni mwana ndio
Angĩkwĩra fuata, nĩ wamũfuata, unamfuata kabisa.
yeye namfuata Yesu,
Sikiliza maandiko 11:29 Mathayo, anampenda Yesu.
11:29 Mathayo.
Amenikumbusha mbali sana. Unajua mimi nilikuwa huko twainaga nginyagia ũtukũ mwenye ndĩtoro ngĩrota ndĩ rũgendo na rwarĩ rwa gũthiĩ igũrũ njerekeire kwa Mwathani thiangĩte o kahora ngĩona handũ he kamũciĩ ngĩciria thiĩ ngorĩrĩ ndahota kwĩrĩrwo njĩra.
Mogate.
Teremka chini.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwa Yesu, kwa kuwa Yesu ni mpole.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe maiki Mũrĩithi, mimi na wewe inafaa tujifundishe kwa nani?
kwa Yesu
Kama Yesu alienda kanisani, twende wapi?
kanisani,
Kama alienda msikiti, twende wapi?
nenda msikiti,
Ile 16 tunamalizia kwa Yesu sasa. Yesu atuoneshe njia. Ile 16 Luka.
4:16 Luka inasema
Waimbaji wanasema Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuvuka njoo kwake Yesu, njoo kwake Yesu uokolewe, njoo kwake Yesu uokolewe.
ya
Muone Yesu hapo sasa. Teremka chini.
akaenda Nazareti,
Yesu mkombozi akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patia Mũrĩithi. Mũrĩithi, Yesu anayo desturi. Kule kwetu tunasema kamutugo. Kamutugo ka Yesu aingĩraga thĩinĩ wa thinago.
sinagogi,
Na niĩ nawe twagĩrĩire tufuate ũ?
Yesu
Tufuate Yesu, sawa? Ni tukifuata Yesu akienda achiel, alio, adek, ang'wen, abich, akiingia msikitini tunaingia wapi? Tufuate Yesu aingira mũthigiti tũkũingĩra kũ?
msikiti,
O mũthigiti. Akienda ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, ithathatũ, mũgwanja, akiingia kanisani tuingie wapi?
kanisani,
Hebu hii sinagogi ni nini? Unajua ni nini? Mũrĩithi, sinagogi unajua ni nini? Nĩwĩ nĩ ndũ ĩyo?
Tajira,
Niĩ ta makonani tene ndiamenyaga. Mimi zamani nidhani sinagogi ni gari ya moshi. Alipokuja Uhuru akakuja na SGR, nikaona hapana, hiyo sio sinagogi. Nikauliza Biblia, ikaniambia Biblia ikanieleza sinagogi ni nini. Muoneshe nyuma ya Biblia. Hiyo ni Biblia mpya sana, nilinunua juzi Meru huko Upendo wa Bookshop Meru. Inasema nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini? Mũrĩithi, rora wega hau ndũkauge nĩ wahenio. Hatirĩ kĩini macho haha. Nĩ Biblia, ni Biblia. Mũrĩithi,
sinagogi, msikiti wa Wayahudi,
sawa kabisa. Yesu kabila yake Myahudi akaenda ndani ya msikiti, atakuwa dini gani wanaoenda msikitini? Mũrĩithi,
takuwa msikiti
wa msikiti anakuwa nani?
Muislamu,
Kwa hivyo Yesu anaenda msikiti kama desturi takamutugo gake. Kwa hivyo yeye Yesu anakuwa nani? Mũrĩithi. Desturi ya Yesu ni kwenda msikitini, kwa hivyo anakuwa nani?
Muislamu,
Na wewe kama mũrĩithi unampenda Yesu utamfuata uwe nani?
Mkristo.
Ah, msomaji, unamsikia huyo?
Yaani Yesu aende msikitini, wewe uende yaani Yesu awe Muislamu na wewe uwe Mkristo alafu useme unamfuata. Inawezekana? Yesu akikupa zawadi utachukua? Muriithi,
Zawadi ya aina gani?
zawadi ya Yesu. Yesu akwambie Muriithi, pokea zawadi, utapokea?
Zawadi napokea.
3:11 Luka hiyo. Sasa tuone kama utaikataa zawadi ya Yesu.
3:11 Luka inasema, akajibu Yesu akajibu 3:11 akawajibu akiwaambia,
Ndio. Luka. Yesu anajibu anasema, mpe Muriithi.
mwenye kanzu mbili.
Unajua kanzu
Kanzu ni nguo ndefu.
gani?
Kanzu
Unaijua inakaaje?
yeyote tu iwe bora ni nguo na ni kanzu.
Huyu amevaa nini? Huyu amevaa nini? Amevaa kanzu huyu?
Amevaa shati,
Hajavaa kanzu, si ndio? Mimi nimevaa nini?
wewe umevaa nguo ndefu.
Hii inaitwaje?
Ni nguo
Hii Muriithi tiga ujanja. Ĩno nĩyo ĩtagwo kanjũ. Twĩ hamwe.
Hiyo ni nguo imeshonwa. Hii sio nguo ile Yesu alikuwa anavaa.
Kwani Yesu alikuwa anavaa gani? Imagine atoke mbinguni, amevaa suti na tai na chapsuta, utaamini ni Yesu?
Sitaamini ni Yesu, lakini mfano wako wa ile nguo imeshonwa.
Kwa sababu Yesu alikuwa anavaa nini? Tunaona picha za Yesu. Alikuwa anavaa nini? Muriithi, Yesu ekagĩra kĩ?
Ekiraga nguo
Nguo ĩrĩkũ? Nĩ nguo nĩ cia atumia. Wanjĩra nguo no ũkorwo nĩ dress na ĩkĩragwo nĩ atumia, na ĩno ndĩkĩragwo nĩ atumia, ĩno ĩtagwo kanjũ. Hii ndio kanzu. Tena wewe uko maeneo ya unaanza kuingia coast coast, haufai kuwa unashindwa ni kujua kanzu na nguo nyingine. Yesu alikuwa anavaa kanzu, anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
moja.
Ukivaa kama hii watu watajua umekuwa nani? Muriithi, nikikupa kama hii yangu uvae, watu watajua Muriithi amekuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka uwe nani? Yesu alikuwa Muislamu 100 kwa 100 Muriithi.
Muislamu.
Yesu ali Muislamu, na nikiona wananie Mũgĩkũyũ ũbuatĩte Yesu, ndio naona mimi Mkikuyu nimemfuata Yesu, naye Yesu akanielekeza kwa Muhammad, tu sote tukakuwa Waislamu.
Nayo ndio unaona sababu hiyo kuna Biblia na Korani.
Na Biblia yote inafundisha Uislamu.
Nayo Korani
Nionyeshe kitendo moja mnafanya kanisani iko kwa Biblia.
kama gani?
Bwana ate, habari gani mzee wangu? Njoo nisalimie bana. Yesu anasema mkipendana atakaa ndani yenu. Njoo mzee bana. Mbona usinisalimie? Hebu nione Waislamu wangapi hapo nyuma? Waislamu hapo. Hebu nione Wakristo hapo nyuma. Kijana mwenye huyu kijana mwenye shati ya green, habari?
Wote wamenizunguka ni Waislamu.
Kuna Wakristo hapa.
Asalamu alaikum.
Kuna huyu. Njoo unisalimie huyu brother. Huyu mwenye shati ya green, habari? Huyu yuko nyuma yako huyu. Njoo unisalimie wewe, hata kama Muislamu ama Mkristo, wewe njoo tu unisalimie. Uka. Jakira nyumba mwathani jakageka momoka. Rĩrĩa anajificha, ona badala akuje. Wewe hapa ni wanaume tupu wako hapa. Hao ni wale wanaume mnakutana nao huko kwa mabiashara. Utaogopa wanaume wenzako? Hao ni wanaume tu. Ate o rĩrĩa ndageria gwaka Juma akamomora njakĩra. Habari gani brother? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mutuko.
Mutuko kwa Seta. Umeteko?
Kambo.
Eh?
Mtuande Kambo.
Mutito andika mbo. Unamwona huyu ni wa kwetu. Hebu usalimie yule Saidi. Saidi, nenda usalimie Saidi pale. Huyu ni wa kwetu. Abdi kidogo tu dakika mbili tupate kiti moja hapo. Karibishe wa kwetu, nimkaribishie Shirungenge hapa. Huyu anaitwa Shirungenge, ametoka Masongaleni.
Mtuko, hebu mpatie maiki brother. Mtuko, ubo.
Ya. Nzuri.
Hai, nye ta mutinda, kwito kwito mazongaleni na kwito hata.
Nenda mutuko kwiro ni kambo.
Hai na kuwe. Wewe Muislamu? Eh?
Nai.
Tuwe msikitini nako. Kuma Kambo, pale Kambo kuna msikiti mzuri, si ndio?
Eh.
Makindu, Salama, Sultan Hamud, Emali, Masaku, Mwingi.
Upo. Upo. Sasa kupo.
Mwingi Waislamu tuliingia, miujiza baba. Kwa muda wa siku 8 walisilimu watu 266. Tukawapanga pale kwenye msikiti wale wazee kina Bajabiri wenye ile unga, ule mtambo wa unga, wanakuja alfajiri wanakuta watu wachafu wachafu wamejaa hapo. Wanashuka, anambia mzee usishangae, hawa wote ni umma wa Muhammad wameingia katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Allahu Akbar. Msikiti ukavunjwa ukapanuliwa. Hivi msikiti wa Mwingi, ule najua Mwingi, ule msikiti ulipanuliwa kwa sababu yetu sisi watu kusilimu. Sasa Wakamba hawana uzito kusilimu kabisa. Ndugu yangu, unaonaje mkutano wa Waislamu?
Ya. Nzuri.
Mzuri kabisa.
Amen.
Unajua Mungu akipenda waja wake humsahilishia mja wake katika nafsi yake. Nimekuona pale ulikuwa umekaa pale kwenye viatu pale chini, si ni kweli?
Kweli.
Lakini Mungu amekuongoza mpaka umefika hapa. Pengine uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Ta.
Hakuna.
Sikiza neno.
Sasa mwalimu amefundisha pale. Wewe ni mshiriki wa kanisa?
Eh.
Kanisa gani?
Kanisa tu.
Lile unaenda.
Eh.
Halina jina.
Kuna jina
Siku hizi zimetoka nyingi, unajua mpaka tuulize. Siku hizi kuna zingine pia ni KAG.
Catholic.
Oh, vizuri. Catholic ndio kanisa kubwa duniani. Na ndugu zetu kiubinadamu tunawaheshimu pia na tunawaalika kwenye mkutano. Sasa ndugu yangu, labda nikuulize kitu kimoja.
Ya. Uliza.
Yesu kuna maneno anaongea hapa katika 14:6 Yohana, anasemaje? E moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, eh? E moyo Yesu, e moyo. Alafu mbele anasemaje?
Atonyaga
Akashusha. Mwalimu anaona raha kabisa. Mwalimu, soma andiko. Wajua kule pwani, ngoja mwalimu, kule pwani kuna ile kabila ile, wajua sisi Mijikenda kabila 9. Kuna Wadigo, Wagiriama, Wakauma, Wachonyi, Wakambe, Waribe, Wajipana, Warabai na Waduruma. Umeelewa eh?
kabisa.
Hiyo ni miji 9. Sasa kuna wenzetu kule ambao wao wanazungumza sana. Sasa wana tabia, ndugu zetu pale wana nyimbo uimba. Wanasema kuna siku ile ya kesha ile wanapika miogo ile sufuria kubwa ambayo yule mtoto anaweza akalazwa ndani na akalala. Sasa wanaimba wanasema, Yesu e, Yesu e, vugula muryango we, galikara kuzara huduluki zamba vugula muryango we. Yaani ngoma inalia mwanangu, unacheza kwa raha zako. Eh? Sasa tejekalama hapa pia duruma nzoni hugombe, maana hapa ni mkutano wa Mlungu. Sami kuna gomba lugha zosini hapa, Kikamba, Kimeru, Kikuyu, lugha zote tunazungumza. Wewe njoo tukufikishie ujumbe. Ngoja kidogo sababu tunataka kusoma haya. Ile nyimbo hukuisikia inaimbwa kule. Unajua jamaa anajua sana kuimba. Sisi tunaimba zaidi yako. Kuna moja inasema, jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, macho ya nani nauliza ni makali sana, macho macho ya Bwana. Si unajua tena mwivi dada Jane ako pale anacheka. Mutoko, soma haya mwalimu.
Yesu akamwambia,
Karibu. Unasemaje dere? Karibu ndugu yangu. Soma haya.
Yesu akamwambia,
Yesu anasema hivi Mutuko.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Maliza. Haya mpe ndugu yangu. Yesu anasema mimi ndimi njia.
Kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Ya kwangu.
Aliposema mimi ndimi njia, alimaanisha nini? Alale chini tumkanyage?
Ta?
Tufanyeje? Mtoko.
Ya.
Aliposema mimi ndimi njia alimaanisha nini? Tufuate matendo
Tufuate matendo yake.
alivyosema na si tuseme, alivyoabudu na si tuabudu, alivyoenenda na si tuenende, au sivyo?
Kweli. Kweli.
Ndio maana tunasema kwa mujibu wa imani, mwalimu ameonyesha Yesu amekaa duniani miaka mingapi? Unajua?
Sijui.
Hujui?
Sijui.
Hamjaambiwa?
Ajua hamna haja udanganyane. Ah, hujui, sema hujui.
Kweli kweli kabisa. Yesu alikaa duniani miaka 33 kisha akanyanyuliwa. Imani ya kuwa amekufa sisi hatuamini, maana kwenye Biblia hakuna. Umeelewa? Kwa hivyo Yesu aliishi 33 years. Muhammad amekaa 63 years.
Ya.
Sasa ile miaka ameishi Nabii Isa au Yesu, tumeonyeshwa nyumba yake ya ibada ilikuwa ni sinagogi, ambayo sinagogi ni Kiebrania, Kiswahili ni msikiti waliojenga Wayahudi. Hiyo hayo umeielewa na umeisikia?
Ya. Kweli.
Kama vile hapa Wasomali na Wataita walijenga msikiti ule, tunasema ni msikiti wa Wasomali. Unanielewa? Maungu msikiti wa Wataita, Isiolo msikiti wa Waborana, Meru msikiti wa Wameru, Kambu msikiti wa Wakamba. Lakini wale Wakamba au Wameru au Wataita wakiingia msikitini wanakuwa na dini gani?
Uislamu.
Wakiingia kanisani?
Wakristo.
Sasa Yesu kama Myahudi, wao wakajenga msikiti. Yesu akawa desturi yake anaingia tu pale ndani, atakuwa wa dini gani?
Takuwa Muislamu.
Usiwe na doubt, ni hivyo. Na mimi natoa challenge, yeyote ambaye atakuja nionyesha aya moja tu Yesu aliingia ndani ya kanisa, moja tu, mimi naokoka siku hiyo, na niko tayari kabisa, jina lolote nitapokea. Lakini ya msikiti tumeiona. Ndio maana ndugu yangu nakualika ujiunge na Waislamu kama Yesu, tuabudu pamoja. Unasemaje maoni yako kaka? Tukupe muda kwanza eh?
Mnipe muda kwanza.
Haya, tunakupa muda, tunakualika kesho pamoja na brother Mureithi. Naomba mwalimu, hapo imefika saa 12 inaelekea kuwa na robo. Naomba tufungie mkutano hapo kwa leo.